Zaidi ya wanafunzi 200 kutoka shule za upili na taasisi za kiufundi kutoka wadi Olkeri katika kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini wamenufaika na shilingi milioni 1 mgao wa fedha kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kupitia Stephen Ngato, mwakilishi wa wadi wa eneo hilo la Olkeri.
Tumeweza kupatiana bursaries at least watu 25 kutoka kwa kila sublocation, kwa sababu katika area hii ya Olkeri tuko na sublocation 8. Watoto zaidi ya 204 wameweza kubenefit, na ndio hiyo exercise ambayo tunafanya hapa siku ya leo. Allocation ambayo iko katika kaunti mzima ni milioni 50, na ile pesa tumepewa kama ofisi ya wadi ama the area tunapewa milioni 1 katika kila wadi. Hizo ni milioni 25 katika kaunti yote ya Kajiado ambayo iko na wadi 25.
Miongoni mwa waliopokea mgao huo walikuwa na furaha nyusoni mwao baada ya kupokea kwa mara ya kwanza mgao.
Nimefurahi siku ya leo kwa kupokea basari ambayo imekuwa ikiwa haipatikani kwa muda mrefu. Nimeshukuru kwa sababu nimepata 5,000 ambazo zitanisaidia kwa sababu mtoto alikuwa na balance, na nimefurahi sana kwa sababu siku ya leo nitaweza kuwa nimepunguza ile mzigo nilikuwa nayo.
Ninafurahi kwa hii basari juu sijawahi pata ya MCA, lakini leo nimeshapata. Nashukuru Mungu, lakini tungeomba tuongezeo ndio watoto wale hawajapata hata pia wao wamepata. Na tunashukuru Mungu kwa nimepewa basari ya 5000 na mtoto anasomea huko Gatundu Munyoine Secondary School.
Nasaidia watoto ya yatima, wengine ni yatima ndio nachukulia, na wengine majirani ambao hawajiwezi, hao ndio nimechukulia. Wamepata wote, kwa wale yatima wamepata 12 na hao wengine wamepata mmoja mmoja.
Mwakilishi wa wadi Olkeri vilevile amedai atapeleka mswada bungeni ili pesa zaidi za elimu ziongezwe.
Allocation ambayo iko katika kaunti mzima ni milioni 50, na ile pesa tumepewa kama ofisi ya wadi ama the area tunapewa milioni 1 katika kila wadi. Hizo ni milioni 25 katika kaunti yote ya Kajiado ambayo iko na wadi 25. Kwa hivyo hiyo milioni 1 ndio tunajaribu kugawa. Kwa kweli basari ambayo inapatikana katika kaunti ama ile allocation ambayo imepeanwa ni kidogo, na tunajua ya kwamba sheria ambayo iliwekwa katika mwaka wa 2015 inafaa kuwa kuangaliwa tena kwa undani ili tuweze kuongeza kiwango cha pesa ambazo tunapatiana, kwa sababu hali ya maisha ni ngumu, wazazi wanateseka, kiangazi pia imeleta shida, na nataka kuona at least wazazi wetu wameweza kusaidika kupitia kwa hizi basari.
Kutoka eneo la Olkeri, jina langu ni Kevin Keitany.